Mtu yeyote makini atatambua na kuenzi mchango mkubwa na mafundisho ambayo Baba wa Taifa aliliachia taifa letu. Kwa misingi hiyo, nachukua nafasi hii tena kuwashukuruni sana vijana wa Skauti kwa kuzingatia jambo hilo na mkaona tufanye jambo ambalo litashtua watu wa Tanga, tena sio wilaya ya Tanga peke yake, kwa sababu tunatoka wilaya kutoka Muheza mpaka hapa, maana yake tumeunganisha wilaya mbili. Tumegusa mkoa mzima kuwakumbusha Watanzania wanaishi Tanga, wanaishi mkoa wa Tanga kwamba lazima tuendelee kumuenzi Baba wa Taifa, kushikilia aliyotufundisha, kushikilia yale aliyotukataza tufanye, na inshallah tukishikamana vizuri tutapata mafanikio zaidi. Tulipata mafanikio wakati wa uongozi wake, tukapata mafanikio uongozi uliofuata awamu ya pili, awamu ya tatu, awamu ya nne, na hata sasa tunapata mafanikio makubwa sana. Labda nikumbushe tu kidogo kwamba katika hotuba yake ya kwanza kabisa wa Taifa Huru la Tanganyika mwaka 1961, kwenye hotuba yake ya kwanza akasema tumepata uhuru, lakini tunataka tutumie uhuru huu kama silaha sasa ya kupambana na maadui wanaotuzuia tusiweze kuwa wenye ustawi. Maadui watatu: ujinga, umaskini na maradhi. Wote mtakuwa mashahidi kwamba toka wakati wake mpaka awamu zilizofuata na mpaka hivi sasa vita hivyo vimeendelea kupiganwa vizuri. Bila shaka mlipokuwa mnatembea, watu walikuwaona mkitoa ujumbe, watu walikuwa nakumbuka katika vichwa vyao kuhusu tangazo hili la Baba wa Taifa, vita vya kupambana na maadui watatu ili mwananchi aweze kuwa na maisha mazuri yenye ustawi. Nimesema awamu zote vita hivyo vimepiganwa vizuri wakati wake, awamu ya pili, awamu ya tatu, awamu ya nne, na kwa kweli hata hii awamu ya tano sasa unaweza ukaona kwa jicho lako bila kushawishiwa, kwa macho yako kabisa unaona vitu vinajieleza kwamba sasa kwa kweli tumepiga hatua kubwa zaidi, tena kwa kasi, katika muda mfupi. Yote yaliyofanyika ilikuwa ni kumfuasa Baba wa Taifa. Lakini nizungumze kwamba mambo haya yamefanyika kwa sababu ya uongozi makini, uongozi imara, uongozi wenye maono. Tulifanikiwa sana wakati wa uongozi wake, tukafanikiwa sana chini ya uongozi wa awamu zilizofuata, kwa sababu na wenyewe walifuata nyayo zake. Fundisho letu ni nini? Tuwe makini tunapotafuta watu wa kushika nafasi za uongozi, ili mambo haya yasije yakaharibika, yasije yakarudi nyuma, tuendelee kusonga mbele. Ndugu vijana, mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Ni matamanio na ningependa vijana muwe mstari wa mbele kupigania habari hii kwamba tupate viongozi wazuri kupitia uchaguzi wa mwaka huu. Siwashawishi kwamba mpigie chama gani, sio kazi yangu, lakini kazi yangu ni kueleza yale ya msingi ya kwamba tunataka tupate viongozi wazuri watakaoendeleza yale ambayo alituachia Baba wa Taifa. Tukifanya hivyo, tukiendelea kuwapata viongozi wazuri kwa misingi ya kupiga kura kwa umakini, na kwamba hawa watakaoshika nafasi wakiyaendeleza yale ambayo alikuwa anapigania, tutakuwa tumemwenzi Baba wa Taifa kweli kweli. Lakini vijana wenyewe mlioshiriki matembezi, naona wengi wenu mna umri wa kupiga kura, basi hakikisheni kwamba ninyi wenyewe mliojiandikisha kupiga kura, siku ya kupiga kura mnajitokeza kupiga kura. Kutamani kupata kiongozi mzuri ni jambo moja, kujua nini anatakiwa kufanya ni jambo la pili, lakini kubwa ni wewe mwenyewe kushiriki kutoa sauti nani awe kiongozi. Unashirikije? Unashiriki kwa kupiga kura. Lakini ninyi sasa kwa nguvu mlionayo ya umoja, basi tumieni nguvu hiyo ya umoja Kuhamasisha umma, kuwakumbusha kama mlivyofanya leo kutembea kwa mguu kwa kilomita 35 kutoka Muheza, kuwakumbusha wananchi kumkumbuka baba wa taifa. Mwakumbushe wananchi washiriki kupiga kura tarehe 28 na wapige kura kwa umakini, tupate kiongozi kweli atakayoendeleza yale aliyotuachia baba wa taifa. Tunayo kazi ya kuendelea kumuenzi baba wa taifa letu, lakini kwa kufanya yale ambayo yeye mwenyewe alitufundisha, alipigania, alituongoza kuyafanya.